Ya harusi yangu na sielewi nitaoa lini, kwa hiyo bado ni kipya hiki nakiweka hapa. Alafu alikuwa na hiki sikijui jina, ila alikuwa akinituma anasema kalete kile chenye pundamilia. Kitenge hiki kwa mama kilikuwa na kazi nyingi sana. Wakati anapopika hiki kitenge kilikuwa sometime kinatumika kama tishu. Anaweza kanituma, Eliud, mletee profesa ile bakuli yake ninayompakuliaga. Profesa ni AKA ambayo tulimpa baba. Unajua kila familia kuna jina ambalo la utani mnamuita baba bila yeye kujua. Kwa hiyo akinituma nikamletea profesa bakuli, nilikuwa nakuja nayo pa pa pa. Nikifika nampa, anasema asante. Akiangalia anaanza kufoka. Hivi wewe huu uchafu utaacha lini? Mbona unashika na unatotobora? Wanyakyusa wanasema kutotobora, yaani unaingiza vidole ndani ya bakuli. Anasema umeona umeshika na maji machafu, hebu ilete huko. Akili yangu nikajua yeye ataenda kuiosha, lakini alichokuwa anafanya, anachukua kitenge chake, anaifuta, alafu anampakulia mume wake mboga. Na mimi nikichukua ile mboga, unajua kulikuwa na roho fulani hivi ambayo ilikuwa tu inataka kuniaminisha kwamba baba anaopakuliwa ule mchuzi wa kwanza una vitu fulani very unique. Kwa hiyo kuna roho fulani ya shetani na mazoea ilikuwa inakuja, unapopeleka mezani unaangalia jikoni ni mbali, sebleni ni pale, basi unachovya afu unalamba kidole unagundua ila baba anafaidi kweli. Mamangu mimi ni Mnyakyusa pure kabisa. Na mimi na mama tulipatana. Tulisema mama, kwa namna tunavyopendana hapa nyumbani na huyu profesa tunavyoishi naye hapa ndani, kuna haja ya mimi na wewe mama kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo palikuwa na utimu fulani pale, palikuwa na usimba na uyanga. Kwenye mziki yani palikuwa na UWCB, alafu palikuwa na next level. Kwa hiyo profesa kwa sababu alikuwa anapenda kusikilizwa, alijichagulia wale wadogo zangu wa kike. Kwa hiyo wale ndo alikuwa yeye anawatetea kwa kila kitu. So sometimes unafika wakati wa kupika, yule mdogo wangu wa kike akiona tu umefika wakati wa kupika anajifanya anasoma. Sikimuita wewe, si saa 12 hii tupike tena leo wali. Anajifanya yuko busy anapekua pekua madaftari. Basi baba anasema kwani umuoni kwamba anasoma? Si upike wewe uliyefeli. Namsogelea mama, mama naye anaonesha kabisa kwamba yuko upande wangu, anapenda kuniona anajifunza kupika. Basi ananiambia Eliud mwanangu, dada yako achana naye. Cha kwanza yeye akipikaga wali huwa ubaki wa chai asubuhi. Kwa hiyo mkono wake